Bata mzinga au taki kwa lugha ya Kiingereza ni moja ya vitoweo maarufu sana na vinavyopendwa, japokuwa si ndege anayeliwa kila wakati kama ilivyo kuku. Hii inafanya apewe heshima fulani. Ukimtazama unaweza kuhisi kuwa heshima na uadimu alionao ni kutokana na umbo lake au namna ya kumfuga ilivyo ngumu. Hapana, mimi nadhani heshima hiyo inatokana na namna ambavyo amekuwa akichukuliwa kipekee tangu miaka ya zamani sana. Inadaiwa jamii ya Maya katika miaka ya 300 BC, yaani kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, walikuwa wakimchukulia bata mzinga kama mungu na walikuwa wakimheshimu sana, kwani walijua amebeba nguvu kubwa sana inayoweza kumfanikisha mwanadamu pale anapotenda mema, lakini pia kumharibu pale anapofanya mabaya. Wakati mwingine pia ndege hawa waliaminika kuwa wamebeba nguvu za miungu mbalimbali, hivyo wakawa wakitunzwa kwa heshima na kutumika katika ibada mbalimbali za jamii hiyo. Lakini kwa kadri miaka ilivyozidi kwenda, bata mzinga alitambulika zaidi kama kitoweo kuliko mungu. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na ninakualika ujiunge na Bongo Fasta kwa kusubscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Uwe na wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.